Kaka, mbona umepoza? Waandishi habari, mbona mmepoza? Mjue kama leo sisi inaanza sikukuu leo. Kwetu huku sisi inaanza sikukuu leo, ila mpaka saa 4 saa 4 kuna jitu huko linakwenda kutangaza msiba mzito. Lakini kwetu sisi kama unavyoona convoy ya maana kama hivi unaiona, sisi tunaga jambo dogo tunaposema kwamba wananchi tumeamua kweli. Watoto wa Mudi mambo yao yaweza kaka, mambo yanataka fedha, mambo yanataka pesa kaka. Sio na pesa zako lazima, sio una pesa za mpaka muite mjomba, babu, shangazi, nani ndo unapata mambo kama haya. Mambo haya wananchi tunayaweza kaka, tunafanya convoy. Tumeambia huu ukanda wote ambao zinakwenda kupita gari za sisi wananchi. Hii barabara Bagamoyo itafuta Tanga. Tumeambia askari wote watupishe kwanza, tuna jambo letu sisi. Hey, kaka, mambo bulwa bulwa kaka. Hatuna jambo dogo. Kesho ni nusu finali ya kibabe. Nimemsikiliza Masau Bwire anapiga piga sana kelele. Lakini unajua sasa, unajua mtu anayepiga kelele namna ile hapo hajakutana na sisi, unamwacha achongo. Unaweza kukuta labda leo ndo furaha yake, kesho sio furaha yake, mwacha atambe. Lakini Mkwakwani Tanga moto tunakwenda kumuonyesha kazi, tunakwenda kumuuliza ile nini wanakwambia ile ule mzunguko wa pili, ile nini wanasema nini, wanasema tulitoka sare pale, tunakwenda kumuuliza ile sare ilipataje pataje.
Ubora?
Unasema nani?
Ubora waliokuwa nao.
Yani kwa ubora nilokuwa nao mpaka kuna timu zinatuogopa sisi, kituona sisi daima mbele nyuma mwiko mbio. Sisi tunaogopega. Muulize mtoto wa Mudi kama sasa tuogopeki, muulize mtoto wa Mudi anavyotuogopa sisi. Sana kiona tu daima mbele. Mtoto wa Mudi lazima asande, anatuogopa, tunatisha kama umeme.
Lakini kwa nini mmeamua kuchapa hiyo chapa ya hatuchezi ngo, lakini wakati mnakwenda kucheza na JKT?
Ndugu zanguni, kwani Tanzania, Afrika na Mashariki na Kati hajui maana ya tucheze? Tushamaliza ule mchezo, yani wanafanya kutulazimisha.
Lakini
Yani hii tunapeleka ujumbe. Unajua sisi tunavyocheza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati au duniani kote, wanajua Dar es Salaam Yanga Afrika zinacheza. Unaona mtoto wa Mudi yuko nchini Morocco lakini asikiki. Tunasikika sisi tu, na hata ukiingia mtandao tunasikika sisi tu. Na ndio maana tumeweka ile hatuchezi ili dunia nzima ijue kwamba kuna watu wanatulazimisha kwamba mechi ya tarehe 8 tulishaimaliza. Sasa hivi wanataka tukarudiana. Ndio maana hata juzi nimewauliza nikasema nitafutie mtoto wa Mudi msimu mmoja tukakutana mara tatu mfululizo, nitajie mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana bado tumesema mechi ya tarehe 8 tushaimaliza, tucheze. Alafu ndugu ile wasijisaulishe, tunawakumbusha. Yani hiyo kwanza, kama bodi ya ligi alikuwa anajisaulisha, unajua sometime unaweza ukalala ukaamka asubuhi ushasahau. Kwa hiyo hii bodi ya ligi wakiiona kwamba wananchi wako serious ni kweli wacheze. Alafu niwaambie bodi ya ligi kucheza sio lazima. Kucheza wapo serious. Hapo nimeongea kihe kidogo, yani nimechapia yani. Yani nawakumbusha. Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na bodi ya ligi, kucheza sio lazima. Kucheza ni hiari ya mtu. Si mechi tushamaliza tarehe 8.
Lakini na wao wanasema wao pia hawachezi Zanzibar. Wao wanasema inaitwa hatuchezi international.
Hapo hapo. Na nikwambie kitu. Sasa tunataka tuone ukubwa kati ya mimi na yeye. Sisi tunacheza, tunasema tucheze kwenye ligi kuu, yeye anacheza anasema acheze kwenye CAF. Mimi naona yule mtoto ana hamu ya kwenda kucheza championship. Tena atashushwa yule mtoto yule. Asituige sisi. Unajua baba ameota ndevu na mtoto anataka kufanana. Yaani yule mtoto wa Mudi anataka tuishi misiri ya kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Sasa asema acheze afu aone atakachokutana nacho kule. Wewe unafikiri wale kasi wale kurudisha ile barua wamechemuka ile ngoma ngumu ile. Hata nani wale nani wabunge wamechemka kule. Wameona ngoma ngumu ile. Sio tumefeli. Hivi ile ngoma ile unaona kwenda kuiamwaje? Na wakati kuna kipengele wao bodi ya ligi walijikanyaga kajifunga kifungo nywi pale. Mnamo kwenye mechi ya tarehe 8 saa 4 asubuhi walikaa kikao kwamba mechi iko pale pale na asiyekuja anyang'anywe pointi 3 muhimu. Sasa leo wewe unakuja kutulazimisha na wakati wenyewe mlishasema kwamba asiyeleta timu kwamba ananyang'anywa pointi 3 muhimu. Sasa leo mnaanza kuzunguka kwamba zani oh sijui kuna mchezo utoke wapi?
Lakini wewe kama Mtanzania, hili swala la mtani wako, unaona bora tu akubaliane na maamuzi ya CAF kwenda kucheza Zanzibar ama irudishwe Benjamin Mkapa?
Na ukimwona kwanza kwenye mambo ya utani nitoe. Yule mtoto sasa hivi sio mtani wangu, mimi watani wangu, mimi watani walioleta timu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, hao ndo watani zangu. Lakini yule mimi mtani wangu labda Azamu, hata Songea United ana ubora. Yaani yule mtoto wa Mudi nafananisha na ile Ken Gold ile. Sema utofauti wa mtoto wa Mudi na Ken Gold. Wale ni Ken Gold waliochangamka. Na siku zote ukimwona mtu anachagua uwanja, ujue pale ana jambo lake. Alafu jana nimemwona yule nani Magori yule. Eti amekaa uwanjani na ubonyeza bonyeza uwanja na luka luka. Akamwambia uwanja uko vizuri.
Sasa tupimi uwanja kwa kubonyeza bonyeza kwa miguu. Alafu uzuri, alafu niwaambie kitu. Uzuri kafu hajatokea Tanga. Ungekuwa ametokea Tanga ingeruhusiwa icheze Benjamin Mkapa. Kwani mtoto wa Mudi anachoogopa kule Zanzibar nini? Sisi Wabelekani tumefurahi mechi ipelekwe Zanzibar. Mimi Mbelekani. Alafu mimi kwanza unasema kwanza mimi unavyoniona mimi sio Mtanzania, mimi ni Mbelekani aka Moroko aka Mwarabu. Yaani mtoto wa Mudi leo anakula 4 kule, akija Zanzibar anakula 5, biashara imeshaisha. Kwani anachoogopa kwenda kucheza Zanzibar? Na wakati yote inaitwa Tanzania, ni muungano wa nchi, tumeungana sasa. Sasa anachokiogopa
Licha kuwa muungano, lakini timu inatokea Tanzania bara.
Tanzania bara, kwani kule kunaitwaje? Au kwa sababu kuna visiwa, lakini inaitwaje? Kunaitwaje sasa? Si kuna tumeungana wote, tumekoa Tanzania. Mchanga kule umetolewa kule umeletwa huku, huku umepelekwa kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana, na ndio maana hata juzi nimeenda kuchukua ile muungano ile ili ule muunganiko ule uendelee. Sasa mtoto wa Mudi anachokiogopa Zanzibar anajua mambo ya ukinyemba hauvuki maji.
Natamani kukutana naye kwenye FA.
Mtoto wa Mudi, yani mtoto wa Mudi namtamani, yani mtoto wa Mudi namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Unajua mtoto nani?
Ziara uogopi Mpanzu.
SGR wapi? Ndugu zanguni, mechi za watoto wa Mudi nyenyewe mnazifuatilia ndugu zanguni. Hivi kwa mechi hivi Polo alivyocheza vinne hivi. Hebu nitajie mechi gani hajatoka na penalti pale? Mechi zote penalti. Hebu angalia ile mechi ile, angalia ile mechi na dakika 140 duniani kote, nitafutie ligi kuu ikacheza dakika 140, nitafutie kokote duniani kote hakuna. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana 140 alafu na penalty moja. Hebu angalia pila ninalolishusha mimi. Pila winome, pila uyangasule, no penalty, no foul, no 140, no offside. Lakini angekuwa mtoto wa Mudi, haya, vi penalty kama vyote. Na yale matendo alomtenda yule mashujaa, Belekana anakwenda kuyalipa kule. Unaambiwa ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa nani? Mutale, watoto wa Mudi nawakumbusha na katikati hapo Bude yule ambaye mimi namuitaga Saido aliyochangamka. Yaani yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido aliyochangamka. Juzi juzi tu hapo alikuwa anasema kiwango cha Mutale kimeisha, msimu ukisha ondoke. Sasa juzi tumeona amekutana marefa wa mchango kule. Kashinda shinda, wamempa ni man of the match. Tayari wanasema kwamba Bude yuko vizuri. Sasa tunauliza watoto wa Mudi. Kwa hiyo msimu ujao bado wapo naye. Yaani ukisikia kwamba watu wanakwenda kuchukua ndele na mfu waliojifia ni watoto wa Mudi. Nimekwambia mtoto wa Mudi kama kweli ana uwezo kwenye ligi kuu kule ambako tunasema hatuchezi. Tunasema hatuchezi, ila kama ana ubora kweli mwambie aingie kwenye finali, apite kwenye finali. Kidume mimi kesho nakwenda kuingia finali kibabe. Alafu mimi natangulia ghetto na namsubiria mai.
Mpanzu nani?
Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake huko. Watoto wa Mudi hawana hela kumsajili Mpanzu. Tena sio walimsajili, walimchukua kwa miezi mitano kwa mkopo. Na mimi nitaka nishangae, unamsajilije Mpanzu na kati timu yenyewe wa ukoo? Yaani ikitakiwa hela, yani ikitakiwa hela ya kumsajili Mpanzu, akae babu, akae shangaza, akae bibi, akae kaka, mmoja akikataa tu pesa itoke. Unawezaje kumsajili Mpanzu? Asajiliwe wapi? Ona ame muongo yule. Ame unajua kisha kunywa mkangafu na wanzu kina kangala lolote linamtoka tu. Kwani ngoja, kwani huyu ame huyu nani huyu ame si ndio huyo anawaaminishia, anasema timu bora, kumbe timu ni mbovu. Anawalazimisha watu wanaona embe, yeye anasema papai. Ile timu ni mbovu. Ame sasa anawaaminishia watoto mmoja anasema hii ni embe, kumbe si, kumbe papai. Kwa hiyo ame ni muongo. Kwa ame pale na kwa nani? Kwa Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake. Watu washaruka naye. Sasa msimu ujao watu unaambiwa ugali wa moto, mboga ya moto. Yaani ndani ntiti nje ntiti. Hapa Mpanzu kule Fei, mtoto Mudi lazima akimbie. Haraka watu washaondoka na kichwa chake. Haraka. Wewe tulia. Unakwendaje kumchukua mchezaji kwa njia ya kikoba? Unamkopa leo na yani kikoba unakopa leo na unaanza kurudisha kesho.
Lakini semaji lao umemsikia?
Nani?
Nakwambia hivi, aliyekuwa wenu
Ana jipya.
Ana jipya
atakuwa wao,
Nani?
tarabu tu yule.
atabaki kuwa wao.
Nani?
Tarabu tu.
Ya yule nani Fei?
Fei alikuwa wenu, atakuwa wao.
Sasa mtoto Fei bado nakupa za ndani.
Mpanzu atabaki.
Fei Toto. Fei Toto bado ana mkataba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata lile sakata la kipindi kile, asingeingilia mama sakata lile, mpaka leo tupo naye hapa. Kwa hiyo Fei Toto anarudi, unaambiwa wahenga anakuambia mwana kondoo aliopotea anarudi zizini. Msimu ujao ndio maana mimi nimekwambiaje? Ya tunapiga tu buba. Unaambiwa huku Fei huku Mpanzu. Yaani hatari msimu ujao mtoto wa Mudi lazima akimbie mechi zote tatu. Watoto wa Mudi wamefuria, angalia convoy. Tunatoka zetu Tanga. Toto la Mudi acha life, wa Moroko tumetulia tuwezetu Zanzibar.